Okay. Ile kitu nataka kuambia Wakenya kuhusu Rigathi Gachagua. Huyo mzee ni mzee wetu wa Mount Kenya. Hata baba yake ndo kutoka Meru, hiyo hatuko na dispute. Baba yake ametoka Meru, baba yake ametoka Mathira, lakini baba yake akuingia Mathira, alikuwa ametoka Sudan, Southern Sudan huko, lakini mama ni Mumeru. Wa Mathira wakamkubali ni mtoto wetu. Ameenda one term kama member of parliament, amekuwa one member of parliament for one term, amechaguliwa kuwa deputy president. Ile kamiti ilikuwa nachagua pale Karen, walipigia Kithure Kindiki mara mbili kura. His Excellency Ruto akakataa naye, akasema yeye anataka Rigathi Gachagua, na ni kweli ni mtu mchapakazi hapa na pale. Problem yake wakati wamekosana na President Ruto, ndio anakuja kusema Ruto si mzuri, Mount Kenya msikuwe na Ruto tena. Sasa ndugu yangu, wewe peke yako kama umekosana na Ruto, si hatujakosana na Ruto, hatujaona makosa yake, ni wewe mlikosa kusikizana huko, ukaenda huko unataka kumu outshine, na huwezi kutaka ku outshine president. Anasema hivi na wewe unasema hivi, mkakosana. Sasa ukatoka, ni kama mtu umekuwa guilty, umepatikana, umekuwa guilty, umefungwa, umeenda jela, umeenda Naivasha, umeenda Shimo la Tewa, umeenda Kamiti. Sasa kama ungeenda jela, sisi wote Mount Kenya tungeenda jela sisi pamoja na wewe. Gachagua umepelekwa kotini, umefungwa. Sisi wote watu wa Mount Kenya tungeenda jela tukufuate. Usitaki kupoteza watu wa Mount Kenya. Na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, hata kama profesa deputy president ni mpole, watu wafananangi, is a good president na ni mtoto wetu wa Mount Kenya, na aturudishiwa Mount Kenya, mtoto wa mlima. Na hata Gachagua ni mtoto wetu wa mlima, lakini atakuwa under His Excellency Deputy President in charge wa mlima, na isipokuwa naheshimu Deputy President Professor Abraham Kithure Kindiki, mimi ndio ningekuwa in charge wa mlima, border to border ya mlima. Mimi hata kama ni wakati wa Mau Mau, ningekuwa Chief General Operation Commander kupigana na Mau Mau beberu, hata kama ni Mfaransa, hata kama ni Mwamerika, hata kama ni Mrasia, mimi ningekuwa frontline ku attack na basi. Lakini kwa saa hizi Professor Abraham Kindiki Kithure ndio in charge ya mlima, na nitamsaidia kuunganisha hata elders wote wa Mount Kenya, wote wa Mount Kenya waingie State House, waseme kama Rigathi Gachagua angeenda jela tungeenda na yeye, kama angekufa tunakufa na yeye sisi wote, God forbid, but awache serikali tu control serikali. Sisi watu wa mlima tuko kwa serikali 110%. Nimeongeza hiyo kwa sababu tuko kwa red carpet. Huwezi kututoa kwa red carpet ya serikali utuingize kwa matope, hatuwezi kubali. Hatuwezi kutoka kwa serikali utuingize kwa rough road. Tunataka road ambayo iko tarmac, na tarmac road ni hii ya His Excellency William Samoei Ruto. Sisi wote hatuwezi kuwa ma president of republic, but kitu nakuambia Gachagua, kuwa mpole, siku moja Mungu atakuja kukuangazia, lakini this time round, kwa hii miaka 10 ile ulipewa impeachment, jipange. Impeachment yako ikiisha huko 2033 34 utakuja kusimama watu upeleke kwa watu unawaambia utawapeleka, but this time round serikali ni ya His Excellency William Samoei Ruto. Asante sana.